Kwa majina anaitwa Grace David Matiku, afisa kilimo kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Tumekuja hapa Hanang' kwa ajili ya kukabidhi wakulima wetu wale wa mfano vifaa kwa ajili ya kuanza msimu wa kilimo katika ule mradi wetu wa mradi mdogo wa namna ya kumdhibiti kiwavijeshi vamizi. Kwa hiyo tumekuwa na mkuu wa wilaya hapa, mheshimiwa diwani na watumishi wengine kutoka hapa halmashauri ya wilaya Hanang'. Tumeweza kukabidhi vifaa kama planta ndogo ya mkono, tumekabidhi mabomba ya kupulizia viuatilifu sprayers, tumekabidhi mbolea mifuko miwili kwa kila mkulima na mbegu kilo 10 ya mahindi. Tumekabidhi vifaa kinga kama gumboots, overalli, tumekabidhi pia masks na miwani mikubwa ile sun goggles, na tumekabidhi pia mtego wa viwavi jeshi kwa ajili ya kufanya monitoring shambani. Nafikiri itawasaidia sana kwa sababu ukiwa na planta utapunguza gharama pia kwa ajili ya kuajiri watu kuotesha mahindi yako. Kwa hiyo utatumia planta ile ndani ya muda mfupi na ina uwezo wa kufanya ekari 4 kwa siku. Kwa hiyo madam tumewaambia mfano wetu utakuwa ni ekari moja moja. Kwa hiyo nafikiri itasaidia kitu cha kufanya kwa siku moja tu tena kwa muda mchache. Na tumewapa mbolea na mbegu ili waweze kuzalisha kwa tija. Na ukiangalia wakulima wengi katika wilaya Hanang' walikuwa hawawezi kutumia mbolea. Kwa hiyo tumewapa mbolea ili kukuza uzalishaji, ina maana watapata mazao mengi kwa kutumia mbolea na mbegu bora ambayo tumewapa, mbegu za kisasa kabisa. Na kitu kingine tulichowapa ni kwamba watafanya monitoring vizuri ili kwa ajili ya kujua kama shamba tayari limeshavamiwa na viwavi jeshi au la. Kwa hiyo baada ya kujua, ina maana ataanza kufanya ukaguzi katika shamba lake, na kama kutakuwa wameshavamia basi na tumewapa na ile sumu baridi biopesticide ambayo watatumia katika kuangamiza viwavi jeshi. Sisi tumeshiriki kama yani ndio wadau wa kufundisha na kusimamia zoezi zima. FAO amekuwa ni mdau katika kuleta hivyo vifaa na kutuwezesha sisi kufanya hii kazi na wakulima pia. Kwa hiyo sisi ni kama ndo wawezeshaji wa huu mradi, maana tangu mwanzo tumeanza nao mpaka hatua hii ambayo tumewagawia. Wito wangu kwa wakulima ambao wamepokea hivi vifaa, ina maana wavitendee haki, wafanye vizuri ili wao wawe shamba darasa kwa wakulima wengine ambao wamewazunguka pale. Ina maana watakapoona wenzao wamefanya vizuri, ni rahisi sasa nao wenyewe kuanza kutumia vitu kama hivyo, mbolea, mbegu nzuri, yani mbegu za kisasa ya vifaa kinga, kama watatumia hizi viuatilifu vya kemikali. Kwa hiyo na kama hivyo kwamba kila mtu sasa atakuwa na mwamko wa kutaka kufanya kilimo cha kisasa, kilimo cha kibiashara ili kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao na kupata mazao mengi zaidi na kujiongezea kipato kwa kila mkulima.
Kwa majina naitwa Nicolaus Leonardi, ni mkulima kutoka kata ya Dumbeta. Tupo hapa ofisi ya kilimo Katesh, tumekuja kupokea vifaa kutoka shirika la chakula duniani FAO, na vifaa ambavyo tumekuja kukabidhiwa, kabla ya kupewa tulipewa semina, na semina hii tumepewa kutokana na uvamizi wa viwavi jeshi. Kwa hiyo kwa leo tarehe 2 mwezi wa 12 2023 tumekuja kukabidhiwa vifaa ikiwepo mbegu, buti za kulimia, kupigia dawa, mbolea, maski na vitu vingine. Kwa hiyo hivi vitu na hivi vifaa vitatusaidia sana kwenye shughuli zetu za kilimo. Maana kwanza tutakuwa tumepunguziwa gharama kutoka kwenye bajeti ya kulima. Mbegu ambazo tunapewa ni msaada mkubwa. Kwa hiyo mimi binafsi nawashukuru sana FAO kwa kuja kutufadhili sisi wakulima kata ya Dumbeta. Pili, nawashukuru sana, namshukuru sana mkuu wa wilaya ambaye amekuja kushiriki nasi kwenye hii shughuli ndogo. Shukrani zingine nampelekea afisa kilimo kata ya Dumbeta.
Na pia nikifika mwisho, nawashukuru sana wakulima wenzangu ambao tumeshiriki pamoja, ambao pia wamekubali wito huu. Nawapongeza, na mwisho nawashauri yale mafunzo ambayo tulipewa wakafanyie kazi, na vifaa tulivyopewa tuvitumie kwa usahihi katika maeneo sahihi na katika wakati sahihi. Kwa hiyo pili, nawashukuru sana Mamlaka ya Afya ya Mimea kwa kutupa elimu juu ya uhusiano uliopo kati ya mmea, mazingira na uvamizi wa viwavi jeshi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa wametupa elimu ya kutosha, tumeelewa kwamba uhusiano uliopo kati ya mmea, viwavi jeshi na mazingira ni upi. Kwamba kama umeandaa shamba lako vizuri na shamba lako ni safi, kwa hiyo uvamizi unakuwa mdogo. Kwa hiyo kama uvamizi wa viwavi jeshi ukiwa mdogo, ule mmea ambao unategemea kuuvuna kuanzia kwenye kuupanda unakuwa na afya mpaka kwenye mavuno unavuna mavuno makubwa. Kwa hiyo nawashukuru sana Mamlaka ya Afya ya Mimea, kuna kitu wametuongezea. Kwa hiyo kwa mfano kwenye matumizi ya viuatilifu kuna elimu ambayo wao wametuongezea, kama kwamba huruhusiwi kuchanganya viuatilifu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa wametuongezea elimu, na haya maplanta pia yatatusaidia kwa sababu planta hizi hazina gharama, hazitumii mafuta zaidi sana, inatumia energy ya mtu. Kwa hiyo kwa ujumla wametusaidia sana, nawashukuru sana sana sana.
Kwa majina yangu naitwa Atfene Ambilikile, afisa miundombinu ya kilimo wilaya Hanang', mkoa wa Manyara. Hizi mashine zina uwezo mkubwa wa kufanya kazi katika mazingira ya kwetu. Kwanza inarahisisha muda, vile vile matumizi ya mbolea pamoja na mbegu zinatumika katika usahihi. Vile vile unapoangalia kwenye shamba, tunashauri kwenye shamba lazima kuwe na miche ya kutosha. Ili kuwe na miche ya kutosha, sawa, lazima upandaji sahihi wa mbegu ambazo zinapatikana pamoja na matumizi ya mbolea ambayo inatakiwa katika eneo husika. Kwa maana unapotumia hii mashine itakupandia miche ambayo inatakiwa kwenye heka, na vile vile matumizi yatakuwa ni sahihi. Vile vile utakuwa na matumizi ya mbolea ambayo yanahitajika kutokana na eneo husika. Vile kwa ina maana unapotumia hii mashine, kwanza unaokoa muda, vile vile unapanda kitu kwa uhakika. Vile vile kwa nafasi ambazo zinatakiwa zinashauriwa kitaalamu ndio ambazo utakuwa umezipanda kwenye shamba lako. Hii inapo yani ilivyofanyiwa calibration, sawa? Ilivyofanyiwa calibration ina maana ina uwezo wa kupanda miche 44,400, 44,400 ndio calibration ambayo ameipanda kwa eka moja. Na uwezo wa hii mashine ukianza asubuhi, hatushauri itumike asubuhi sana, ina uwezo mkapanda ekari 4 kwa siku. Kwa nini tunakataza isianze asubuhi? Sababu udongo unakuwa na unyevu. Ili mashine iweze kufanya kazi vizuri inahitaji udongo usiwe na unyevu. Sasa itafanya kazi vizuri, ina maana zile podi zake za kumwaga mbegu pamoja na kutoa mbolea zitakuwa hazizibi, na maana itakuwa inazunguka inakaa vizuri, kwa ina maana performance yako katika shamba lako itakuwa vizuri. Kwa hii mashine ukipanda kwa usahihi, kwa kuheshimu muda na wakati, sawa, ina uwezo kutumia mfuko mmoja wa kilo 50 wa mbolea ya kupandia, sawa, na ina uwezo, sawa, katika ekari moja unapanda kilo 8. Maana yake ni mifuko 4 ya kilo mbili mbili. Sawa. Kwa performance yake, mavuno yake, ukipanda vizuri na ukafanya mapalizi nzuri katika wakati huo, una uwezo kupata zaidi ya gunia 25 mpaka 30 kwa mwaka. Hii ni fursa ambayo tunaishukuru wadau wa kilimo ambao tuko pamoja nao. Sababu fursa kama hii tunapokuwa tumeipata lazima tuitumie kwa ufasaha ili kufanya wawekezaji wengine waweze kuvutiwa na nini na kile ambacho tutakifanya. Lakini si kufanya tu kwa ufasaha. Lazima wawekezaji ambao nini wadau wa kilimo ambao wameweka waone nini matokeo chanya. Kwa ina maana atakija, sababu wamesema wenyewe wametupa vifaa, lakini wataendelea kufanya nini? Kufuatilia. Ina maana atakapokuja tuwaonyeshe kusema mimi katika msimu uliopita nilikuwa nimepanda kienyeji, nilikuwa napanda nyuma ya trekta, niliweza kupata gunia 10 kwa heka. Ina maana saizi hapa nimevuna na uhakika kuanzia kupata gunia 25 mpaka 30. Ina maana hata wadau wa kilimo wataona kile wanachowekeza kinakuwa na manufaa kwa kilimo. Kwa ina maana kama mkulima ataongezeka kipato, ina maana katika ngazi ya kaya tutakuwa tunaondoa umaskini kwa njia moja au nyingine.
Majina yangu naitwa Thomas William Barie, diwani wa kata ya Dumbeta.
Awali ya yote naomba nishukuru na kuipongeza serikali kwa kuleta elimu hii ya matumizi bora ya zana za kisasa za kilimo katika eneo langu la kata ya Dumbeta, na elimu hii ambayo wamepata wakulima hawa wachache, ni imani yangu kwamba itakuwa chachu ya kuleta mabadiliko na mapinduzi makubwa katika kilimo, kwa sababu moja ya mambo yanayofanya wakulima wasifanikiwe ni pamoja na kukosa elimu katika sekta ya kilimo. Kilimo bora, kilimo cha kisasa, mbegu bora, vifaa na zana za kisasa za kilimo ndizo zitakazofanya mkulima apate kunufaika kwa kadri alivyofanya uwekezaji. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutuliona hilo, lakini pia tunawapongeza hawa shirika la FAO kwa kutuona sisi kata ya Dumbeta kwa jicho la tatu, na ninaamini kwamba kama tutatumia mafunzo haya waliopewa wakulima na kama tutatumia zana hizi ipasavyo, hii itapelekea wakulima wetu afya pamoja na hali zao za kiuchumi kuimarika zaidi kuliko ilivyo wakati hawakupata zana hizi. Kwa hiyo ni wazo na ni matumaini yangu kwamba zana hizi na elimu walioipata ni moja ya nyenzo bora na imara zitakazofanya maisha yao na uchumi wao kwenda juu. Historically, kwa msimu huu bado, lakini kwa msimu ambao umeisha mwaka huu, viwavi jeshi na wadudu wengine waliathiri sana baadhi ya maeneo. Ilipelekea mpaka wakulima mazao yao baada ya kushambuliwa wakalazimika kupanda tena. Kwa hiyo elimu walioipata hawa, na kama wataitumia vizuri, inaweza kuleta matokeo, kwa maana kwamba watawadhibiti wale wadudu, lakini pale watakapoonekana tayari wamevamia, watakuwa wamepata elimu ya kuwaondoa kabisa au kuwaangamiza katika mazao yao. Mimi fursa ninazoziona ni kwamba moja, atakayetumia vizuri lazima mazao au mavuno yake yaongezeke zaidi ya vile ilivyokuwa, kwa sababu tunaamini katika sayansi na teknolojia na katika matumizi ya zana bora na za kisasa za kilimo, kama tutatumia ipasavyo, basi ni wazi kwamba uchumi au mazao na mavuno ya mkulima yataongezeka.
Kwa majina naitwa Rose Makange, ni afisa ugani katika kata ya Dumbeta. Katika huu mradi wa FAO nimepokea vifaa vifuatavyo. Nimepokea planta moja kwa kila mkulima, kwa wakulima hao 10. Alafu nikapokea mbolea ya kupandia, mbolea ya kukuzia, nikapokea knapsack, nikapokea mbegu, nikapokea vile vile overall, maski na glasi ambazo watazitumia wakati wa kupuliza sumu. Kama overall, gumboots na maski zote hizo zinatusaidia wakati tukipulizia sumu ili sumu isiwaguse kwenye ngozi, maana ina madhara sumu kama itagusa kwenye ngozi. Alafu mbolea kupandia na kukuzia zinatusaidia katika kuongeza uzalishaji. Wakulima wetu wengi hawatumii mbolea na kiasi cha uzalishaji kimeshuka. Kwa hiyo sasa watakapotumia hiyo mbolea kupandia na kukuzia, kiasi cha uzalishaji kitakuwa kimeongezeka. Hawa wakulima wote ambao wamepata hivi vifaa, ninachowasisitiza sana, elimu yote walioipata darasani waitumie vizuri na vifaa hivi wavitunze, maana vinaharibika. Kwa hiyo wawe makini na kumwona mtaalamu pale ambapo kitu hakielewi. Kwa hiyo tunategemea kwamba watakuwa ni mabalozi wa watu wakulima wengine. Kwa hiyo wataendelea kufundisha wenzao na wasio wachoyo kuwaonyesha teknolojia walizozipata.
Naitwa Elizabeth Stefano Gwaltu, ni mfanyakazi mkulima wa Dumbeta, kitongoji cha Basodagwaru. Tunafurahi sana kuona vifaa kama hivi. Haikuwa dhumuni letu kwamba tuone vifaa hivi vikitujia, maana hatukuamini. Kwa miezi ya mbeleni tulipata mafunzo kutoka kwa wafadhili wetu. Kwa maana hiyo tunawashukuru watu wa FAO kwa kutujia kwa ujio huu ambao wao wamebuni kwamba tuwaelimishe wanajamii waelewe jinsi gani tutakavyo Lima kwenye mazao yetu, maana hao wadudu wakitusumbua sana kwa muda mrefu, tukihangaika sana na mambo ya madawa, na ukiangalia zaidi ni athari ya maisha yetu kwa baadaye. Kwa kuwa leo tunafurahi sana, tumepokea vifaa kama hivi, nina imani kwamba tutaenda kufanyia kazi vizuri na kuvitunza. Kwa kile ambacho hatukielewi tutawashirikisha na kuwauliza jinsi gani tutakavyofanya ili watusaidie na kutuelimisha zaidi. Ndio tumejifunza, tunaenda kufanyia kazi. Kama itakuwa na manufaa mazuri kwetu, ndio hapo tutaendelea zaidi na kuelimisha zaidi na wengine.
Maana wakati mwingine unaweza ukapewa vifaa ukashindwa kwenda kuvitumia, lakini wao wameenda mbali zaidi. Wameona wafanye mafunzo kwanza, na baada hapo waweze kuwapa vifaa ili vikalete tija katika mashamba yetu. Nawashukuruni sana FAO. Lakini pia nije kwa washiriki. Kama mnavyojua, Hanang' ni wilaya ya wakulima. Zamani tulikuwa tunasema wakulima na wafugaji. Tunaanza wafugaji na wakulima, lakini kwa sasa tunasema Hanang' ni wilaya ya wakulima na wafugaji. Tumebadilisha, tunaanza kusema wakulima alafu tunasema wafugaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumebaini kwamba kila mkulima ndio yeye anafuga, lakini pia kiasi cha ufugaji pia kimepungua ukilinganisha na shughuli za kilimo ambazo tumekuwa tunazifanya. Kwa hiyo ninaamini nyinyi washiriki wa mafunzo haya yamekuja kwenu kwa wakati sahihi, na niwaambie tu watu wa FAO, Hanang' sisi tunalima kilimo cha biashara. Wananchi wake hawakumbushwi nini cha kulima. Na wakati mwingine wakulima wetu hata waelekezwi mbegu gani ya kutumia au mimea ikipata magonjwa kwamba wakatumia dawa gani. Ni kwa sababu gani? Uwekezaji mkubwa umefanyika katika kuwabadilisha mitazamo na kuwapa elimu wakulima. Kwa hiyo wanajua namna ya kulima kilimo cha biashara, na wakati mwingine wameshalima Hanang' mazao yote yanakubali, labda upande jiwe halitaota. Kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ametupendelea, ardhi yetu kila kitu inaota. Kwa hiyo wakulima wamefanya tathmini, wanajua zao gani walime kwa wakati gani ili wapate nini. Kwa sisi hiyo imetusaidia hata sisi viongozi kwenye eneo hili hatutumii nguvu nyingi kuwakumbusha wananchi labda huu ni wakati wa masika tuanze kulima kama inavyofanyika katika maeneo mengine. Sisi Hanang' tunalima bila kukumbushwa na mtu yeyote, tunajua ni jukumu letu, tunajua kwetu kilimo ni uchumi. Kwa hiyo FAO, mafunzo mliokuja kuyatoa na vifaa ambavyo mnavikabidhi, niwahakikishie kwamba hivyo vifaa havipotei na mafunzo mlioyatoa mjayatoa bure. Mafunzo mmeyaleta kwenye kundi sahihi. Na ninafahamu wahitaji waliokuwa wanahitaji mafunzo ni wengi sana, karibia wananchi wa wilaya nzima. Kwa sababu nasema wananchi kwa sababu gani? Hanang' hakuna mwananchi utamkuta ambaye ni mwananchi alimi. Kila mwananchi analima. Kwa hiyo kwamba watu wote walihitaji kupata haya mafunzo, lakini kutokana na rasilimali chache mkasema muanze na hao washiriki wachache. Tunawapongeza sana, na ninaamini mtakavyoendelea kufanya ufuatiliaji mtabaini kwamba mnatakiwa mpanue wigo. Inawezekana idadi ya washiriki wa mafunzo na wale watakaopatiwa vifaa, baada ya ufuatiliaji mkifanya tathmini mtagundua kwamba wigo huo mnatakiwa muupanue uweze kuwafikia wakulima wengi zaidi na kutoka kwenye kata nyingi zaidi. Kwa sababu sisi mafunzo lakini pia kutupa vifaa, maanake kwamba hayo ni mahitaji yetu. Ni mahitaji yetu ambayo kwa sababu sisi tunalima kilimo cha biashara, sisi kwetu kilimo ni uchumi. Kwa hiyo kwa sababu kilimo ni uchumi, sisi tunachokihitaji sana ni mafunzo yale ambayo yatakao tusaidia Kuongeza uzalishaji, namna tuweze kulima kilimo cha kisasa, lakini pia namna ya kupambana na magonjwa ambayo yanakabili mimea. Hivyo ndio vitu ambavyo tunahitaji, lakini pia ikiwemo kupata pembejeo za kilimo, kupata vifaa vyenye teknolojia ya hali ya juu vitakavyoongeza ufanisi wa shughuli za kilimo. Hayo ndio mahitaji yetu. Kwa hiyo FAO ni waombe, baada ya zoezi hili mfanye tathmini, na baada ya kufanya tathmini mpanue wigo muweze kuwafikia wakulima wengi zaidi wa wilaya ya Hanang'. Lakini pia tunafahamu serikali ya awamu ya sita imeleta mapinduzi pia kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu hapo nyuma kuna kipindi tulikuwa tunapata pembejeo za kilimo, kwa mfano tunapata mbegu, lakini pia serikali ya awamu ya sita imeboresha mahusiano na taasisi zisizo za kiserikali. Kwa hiyo wakulima wengi wa Hanang' pia wanaendelea kupata kunufaika kupata matrekta na vifaa vingine kutoka kwenye taasisi zingine ambazo zinafanya kazi kwa ukaribu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama tunavyofahamu swala mbolea, miaka ya nyuma mbolea ilikuwa imewahi kutolewa, lakini kuna kipindi ikasitishwa. Lakini tunaona serikali ya awamu ya sita imerudi kwenye nafasi yake ya kuwasaidia wakulima, kwa sababu inajulikana kabisa katika nchi yetu watu wengi sana wanategemea kilimo. Kwa hiyo na nyinyi mmekuja kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imeanza kurudisha ule utaratibu na kuongeza msukumo na kutoa ruzuku mbalimbali kwa wakulima. Basi na nyinyi angalau mmekuja angalau kugusa kundi hili chache, lakini ninaamini kwamba baadaye mtakuja kujiona kwamba mnahitaji mpanue wigo, kwa sababu mtapata matokeo chanya. Niwahakikishie mtapata matokeo chanya kwa wakulima hao ambao wamepata mafunzo, na hao wanaenda kuwa mabalozi sio tu kwa wakulima wa kata ya Dumbeta, lakini wanaenda kuwa mabalozi kwa wakulima wote wa wilaya ya Hanang'. Na ninaamini wakulima wengine kutoka kata zingine wataenda Dumbeta kwenda kujifunza kutoka kwa wakulima hawa, na mashamba yao yataenda kugeuka kuwa mashamba darasa. Kwa hiyo yataenda kuleta chachu kubwa katika wilaya yetu. Kwa sababu nimeambiwa kuna kazi mbili, nimeambiwa kuna kazi ya kwanza ya kufunga mafunzo, nimeambiwa kuna shughuli ya pili ya kufanyaje, ya kukabidhi vifaa. Mafunzo haya yaliyokuwa yanatolewa kwa wakulima, baadhi ya wakulima ambao ni wawakilishi kutoka kata ya Dumbeta katika wilaya ya Hanang' yameahirishwa rasmi leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023. Asanteni sana, mafunzo haya mkayatumie yakalete matokeo chanya.